Shetani analeta vitisho. Shetani na mapepo yake wanaleta vitisho ili mtu kumsababisha mtu asifanye jambo jema kwa kujiamini.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Umemaliza kuandika? Unaona, katika mambo yote unayofanya, jikubali kwamba niko sahihi. Kama mimi naimba kwaya, niko sahihi. Kama ninahubiri, niko sahihi. Kama mimi ni mwana praise, niko sahihi. Hata kusali kwenye kanisa hili uko sahihi. Na mimi huwa nasema kila mmoja, hakuna aliyemwandikia mwenzake barua kwamba tukutane tu tunasali PCCT. Sote tumejikuta tuko hapo. Aliyekuleta hapa nani? Yesu akakupanda.
Amina.
Maana yake hapa ambapo umeabudu ukasikia amani, uko sahihi. Sema amen.
Amen.
Lakini sasa shetani ana kazi sasa ya kukuyumbisha. Hebu sema kuyumbisha.
Kuyumbisha.
Anakuyumbisha. Anapokuyumbisha, ana twist tu akili yako, alafu anasema unamuona fulani anavyokuangalia vibaya. Hili kanisa hata kama wewe umesali hapa hawakupendagi.
Ashindwe.
Yaani wewe hupendwi, yaani hili kanisa unajilazimisha lakini hupendwi. Shetani anayumbisha. Hili ni vitisho na anaingiza ndani ya akili yako. Unaweza kusema lakini naona kweli Upendo Vincent anavyoniangalia kama ananichukia. Upendo maskini ya Mungu hakuchukii, hajasema lolote, hajakuambia lolote, lakini mapepo yanakuhubiri ndani ya akili yako. Jamani, sipo.
Ndio.
Alafu unashangaa mtu haji kanisani. Bwana vipi? Lile kanisa. Mimi kuna mama mmoja hivi nasikia ni mwalimu wa shule ya msingi. Yaani mimi naonaga ananiangalia vibaya. Hizo ndio vitisho vya shetani. Mtu ambaye ana ufahamu wa kimungu unasema hapa nimekwenda kwa Baba. Kanisani ni nyumbani kwa Baba. Ninakwenda kuabudu Mungu. Sijali mtu ananiangaliaje, sijali mtu anasemaje, nimeamua kwenda kuabudu Bwana. Piga kelele, sema amen. Watu waseme wanavyotaka, watu wakuangalie wanavyotaka, tuko kwa Baba yetu wote. Hivi tuseme mama mchungaji pale kwa mzee Shantieni, ikitokea asa na kuangalia hivi, utahama uende kwa jirani. Eti ninaona hapa nyumbani kwetu wadogo zangu wananiangalia kwa vibaya, mimi nahama naambia kwa mwenyekiti wa kijiji. Wanamna hiyo, kamateni haraka, pelekeni hospitali, kuna matatizo huko gorofani. Yaani wewe hapa ni kwenu. Haleluya.
Amen.
Basi wewe yeyote wa kukutisha, hapa ni kwenu. Mimi huwa naonaga hata kajukuu kangu ka Fredrick, wakija watoto wenzake wanacheza pamoja, wakianza kushikashika gari, nasema nyie msishike gari hapa, mtalichafua. Nasemaga kadogo kanajiamini hapa, kanajiamini kwa sababu gari ni la kwao, ni kitu chao. Yaani fika mahali jiamini kwamba huyu ni Mungu wetu, hili ni kanisa letu, hili ni madhabahu yetu, huyu ni mchungaji wetu, hakuna pa kwenda, tumefika. Haleluya! Hakuna pa kwenda, hapa ndio kakuweka Mungu. Jivunie kanisa lenu, jivunie nyumbani kwenu, jisikie kutembea kifua mbele kwenye nyumba ya baba yako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni nani leo kapiga hodi pale mlangoni?
Hamna.
Kuna aliyepiga hodi?
Hakuna, ni kwetu hapa.
Kwa nini hujapiga hodi? Ni kwenu. Hamna kupiga hodi kwenu, unaingia tu. Hapa ni kwa Baba. Alafu umeshaingia ni kwenu, hata hodi hujapiga, shetani anaanza kukuletea mahubiri. Unaona, oh toja, sijui amekusema vibaya, sijui nini, wakati hujamsikia anasema wala Kabisa hata kimaandishi hajakuandikia taarifa yoyote. Tayari shetani anaweza kukuhubiri, anaweza kuleta maelezo mengine na unayaamini. Hivi vinaitwa vitisho.
Ndio.
Na nimesema wazi, shetani huwa anatumia watu. Hebu sema, shetani anatumia watu.
Shetani anatumia watu.
Mapepo yanatumia watu.
Mapepo yanatumia watu.
Unaweza kuona unaongea naye, kumbe ni katukapa lift shetani. Unaona, siku moja Yesu anasema tunapanda kwenda Yerusalemu na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wanyang'anyi nao watamuua. Petro amesikia tu namna hiyo, akadaka tu kwa juu, hasha Bwana, haitawezekana, haiwezekani wakuue mtu kama wewe. Yesu alimwambia toka nyuma yangu nani? Shetani. Sio kwamba Petro ndiye shetani, ila Petro alimpa lifti shetani. Shetani anaweza kuongea kwa kutumia mdomo wa mtu, alimradi tu umpe nafasi. Ukimpa tu nafasi, anakatumia kwa mdomo. Nyoka kule kwenye bustani ya Edeni alishindwa kukaa vizuri, nyoka akampa lifti shetani. Yule nyoka haikuwa shetani, shetani kwa sababu shetani hawezi kuja mzima mzima hivi na kusema wewe Sadiki nakuja kukujaribu, hawezi. Ni kanuni kisha wekewa. Shetani hawezi mzima mzima ili aje akwambie chochote, lakini ameruhusiwa kutumia viumbe. Anaweza kutumia mnyama, anaweza kutumia mwanadamu, anaweza kutumia hata mke wako, anaweza kutumia mume wako, anaweza kutumia watoto wako, anaweza kutumia rafiki zako. Shetani akatumia midomo yao ili yeye kwa midomo hiyo alete vitisho. Kwa nini nasema haya? Nataka tuzijue hila za shetani. Na nataka ujue hivi, mwanadamu yoyote hutakiwi kuwa na adui mtu, kwa sababu hata huyo mtu anaweza kumpa lifti nani?
Ndio. Shetani.
Shetani. Wewe kazi ya kupiga, Biblia inasema mpingeni nani?
Shetani.
Mpingeni nani?
Shetani.
Hapa katikati, kabla hujafika kwenye mema, kabla hujafika kwenye baraka, katikati unakutana na vitisho vya namna mbalimbali. Unakutana na mambo ya kuvunja moyo mengi, unakutana na watu wanaokukatisha tamaa wengi, lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo kwamba jitie nguvu, itie mikono yako nguvu, songa mbele, baraka zako ziko mbele. Haleluya, haleluya. Ile Kumbukumbu 8 inasemaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 8, na dakika chache zimebaki. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Nisomee mstari wa 3 nisikie. Msomaji kama uko tayari au unayetuwekea. Aha, naomba tusome wote, 1 2 3. Akakutweza, tusome wote. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Ruka twende mstari wa 16.
Bwana.
Mstari wa 16 tuwekee. Nataka tuwe haraka, twende pamoja. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua Kuna ambaye hajasoma hapa, eh?
baba zako.
Turudie wote tuseme kwa sauti.
Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako,
Apate kukutweza. Turudie tena.
Apate kukutweza.
Huyo aliyekutweza ni nani?
Mungu.
Mungu wakati mwingine anaruhusu ujikute kama unatwezwa, unajikuta dhalili, mnyonge. Apate kukujaribu. Kwa nini? Ili kukutendea mema mwisho Haleluya, haleluya.
wako.
Mpe mkono uliyekaa naye, mwambie unapokutana na vitisho kuna mema mwisho wako.
Unapokutana na vitisho kuna mema mwisho wako.
Ukisikia watu wanakusema, ukisikia watu wanakusengenya, ukisikia watu wanakuponda, ukisikia watu wanakuongelea mabaya, usivunjike moyo, usiache utumishi, kwa sababu shetani anajua kuna mema mwisho wako. Mbele ya hayo kuna mema.
Pale pale tuliposoma tulimalizia mstari wa 9, sasa turuke tusome mstari wa 11. Unaituwekea niwekee mstari wa 11. Ehe. Na nataka tusome haya maneno maana yanatuhusu wote. Sikiliza Nehemia anavyowajibu watu ambao wanamzushia mabaya, watu ambao wanamsengenya, watu ambao wanabuni buni vitu ambavyo sio vya kweli. Jamani, walikuwepo tangu zamani. Sio tumesoma hapa.
Ndio.
Tumeona kina nani? Kina Sanbalati. Mtu anaweza toka kujia mama mchungaji, tena ameleta na kilo 5 kabisa za sukari. Nikupe habari mama mchungaji. Unamwona imeenda Kama kuna mchawi wako imeenda. Ndiye mchawi. Si unaona unauza mkaa au kununuliwa. Na mwingine msaidizi wake mama Beauty. Kweli ndio baba yangu wewe. Ukiwa na masikio yako hivi ya kusikia unapoteza mwelekeo. Lakini ukishasikia unasema mimi najua Imelda ni mtumishi wa Mungu. Najua cheni ya Beauty ni mpako mafuta wa Bwana.
Yes.
Wewe kama ni umbea uliokuleta, njia ulioingilia iwe ni njia uliyotokea.
Ndio.
Na sukari ulioleta hairudi. Naiweka sukari, lakini wewe rudi mwenyewe mikono mitupu.
Amen.
Maana umekuja kuuza umbea. Sasa Nehemia, ndivyo tunatamani tuwe kama Nehemia. Nehemia akafika mahali baada ya maneno mengi akasema ni namna gani? Nami nikasema. Anasema nini? Je, twende wote je? Hebu jifanye namna hiyo hapo ni kujiuliza hilo swali. Je, mtu kama mimi nikimbie? Sema kwa sauti.
Je, mtu kama mimi nikimbie?
Rudia kusema, je, jiweke kidole hivi kabisa. Yaani wewe ni mtumishi, wewe una huduma, wewe ni mwana maombi, wewe ni mwinjilisti. Maneno yamekuwa mengi, ukimbie kwaya, ukimbie huduma, ukimbie kanisa, ukimbie uinjilisti.
Hapana. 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 Hapana.
Jiulize swali sasa hivi. 1 2 3. Je, mtu kama mimi nikimbie?
Nikimbie?
Hivi mtu kama mimi kweli, mtu kama mimi, bora angekuwa yule mwingine, mtu kama mimi. Niko kanisani miaka yote hii, mtu kama mimi nikimbie tena kwaya, nikimbie praise team?
Hapana.
Mtu kama mimi nikimbie maombi?
Hapana.
Mtu kama mimi nikimbie kushuhudia?
Hakuna.
Mtu kama mimi nikimbie kanisa?
Hapana.
La hasha, la hasha, hakimbii mtu hapa. Vije vitisho, yaje maneno, vije vitisho, mtu kama mimi hamna kukimbia.
Amen.
Nasema mtu kama mimi hakimbii mtu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nakutakia neema ya Kristo iwe pamoja na wewe.
Amen.
Roho Bwana kufunike na kuwezeshe kuzingatia haya. Haya yatakusaidia sana.
Amen.
Mimi yamenisaidia. Mara nyingi nimekumbana na vikwazo, vitisho vya kila aina. Umri huu nimeshakumbana na vitisho vya kila namna, lakini nafika mahali hivi, mtu kama mimi kweli, Fredrick Simon, nikimbie? Nikimbie nini? Utakimbia kanisa kule unakoenda shetani yupo. Unakimbia tukienda msikitini, unasema makanisa yote nimemaliza, ngoja nihamie msikitini, unamkuta shetani. Unamaliza misikiti yote mpaka misikiti umeimaliza yote, kisha imaliza, unasema ngoja nihamie kwa Wahindi, unamkuta shetani sasa ndiye kaota mkia. Tulia hapa hapa, sema mtu kama mimi sikimbii kanisa, mtu kama mimi sikimbii huduma. Hivi vitisho acha vije, hatuwezi kuvizuia, lazima vitokee. Lakini mtu kama mimi sifanyi nini jamani? Sikimbii kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Simama kwa miguu yako tumuombe Mungu. Baba, twasema,
Asante.
twasema,
Asante.
Twasema
Asante, ewe Mungu.
Baba, twasema
Asante.
Baba, twasema, twasema asante. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega. Nataka kufanana nawe, nataka kufanana, nataka kufanana nawe. Baba nasema, Yesu nasema, nasema asante. Fumba macho yako, nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Umesema nami mchana wa leo
umesema nami mchana wa leo kwa habari ya vitisho.
kwa habari ya vitisho. Kuna vitisho vingi katika maisha yangu.
Kuna vitisho vingi katika maisha yangu.
Lengo la vitisho vyote
Lengo la vitisho vyote
ni ili nisisonge mbele, ni ili kuniyumbisha malengo yangu mema na makusudi yako mazuri juu ya maisha yangu nisiweze kuyafikia.
ni ili nisisonge mbele, ni ili kuniyumbisha malengo yangu mema na makusudi yako mazuri juu ya maisha yangu nisiweze kuyafikia.
Baba nisaidie, hata kama wapo kina Sanbalati,
Baba nisaidie, hata kama wapo akina Sanbalati,
hata kama wapo kina Geshemu,
hata kama wapo akina Geshemu,
nipe kusimama imara kama mtumishi wako Nehemia.
nipe kusimama imara kama mtumishi wako Nehemia hakuogopa vitisho, alisimama imara katika jina la Yesu.
Hakuogopa vitisho, alisimama imara. Katika jina la Yesu, nisimamishe imara Bwana, hata nikikutana na vitisho kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye mapato yangu, kwa mambo yoyote, hata kanisani, nipe kutokutishika.
Simamishe imara hata nikikutana na vitisho kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye mapato yangu, kwa mambo yoyote, hata kanisani, nipe
Nisikimbie kanisa, nisikimbie huduma, nisimame imara, kwa sababu ni wewe Bwana uliye na mawazo mazuri juu ya maisha yangu.
nisikimbie kanisa, nisikimbie huduma, nisimame kwa sababu wewe Bwana uliye na mawazo juu ya maisha yangu.
Baba nisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Baba nisaidie katika jina la Yesu.
Kila mmoja chukua dakika moja tu, jiombee, mwambie Bwana nisaidie dhidi ya vitisho na maneno mengi ninayoyasikia, nisimamishe tu imara Bwana. Bwana nivushe hata katika vipindi vigumu, vipindi vya kukatisha tamaa, vipindi vya kutokutiwa moyo, vipindi vya kuonekana hufai, vipindi vya kudhalilishwa. Bwana nisimamishe, Bwana nitie nguvu. Mungu yuko tayari kukutia nguvu na usonge mbele. Kubali moyo wako ufunguke, achilia nafsi yako iwe wazi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Mungu wa Wetu naomba na kuamini, kila mwenye pumzi na aseme amen. Mpe Bwana makofi mazuri na shangwe. Haleluya, haleluya.